Kupitia sera, mganga wa tiba asili haruhusiwi kutoa huduma tiba ya asili mbadala bila kusajiliwa. Kwa hiyo hili zoezi mlilofanya leo ni muhimu sana kwenu, kwamba hata nitakapokukuta unafanya kazi yako, ina maana uko katika utaratibu za kisheria yetu ya Tanzania. Sio kwamba utakuwa unaotea kazi yako, unafanya kazi sawasawa na hitaji ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Nyanghwale mpaka sasa hivi waganga wa tiba asili tunaowatambua ni 301, ndugu mgeni rasmi. Lakini kati ya hao tukijumlisha na waleo waliokushajisajili ni 242, ambapo ndo tumefika 80%. Tunashukuru kwa kweli Nyanghwale tuko vizuri. Tunaweza tukajipongeza wazee wangu. Taratibu, si ndio? Na tutakuwa kila mara tunakutana, tunaelekezana na tutawezesha afya zaidi. Maana kuliko ile hali ambayo ya kukaa tunang'ang'aniana wateja, si ndio? Mimi naweza zaidi ya huyu, mimi naweza zaidi ya huyu, lakini hapana. Mkikutana hivi na mara kwa mara mkawa mnakutana kupitia kwa kiongozi wenu, tunakuwa wawazi tu, si ndio? Mimi naweza zaidi kifua, huyu anaweza zaidi mgongo, huyu anaweza zaidi miguu, huyu anaweza zaidi kichwa. Kwa hiyo tunakuwa tunabadilishana wateja kwa jinsi hiyo, na mwananyanghwale atakuwa na afya njema. Ndugu mgeni rasmi, kwa uzoefu unaooneka sambamba na kusajili kwa waganga hawa wa tiba asili, ndio kwanza kwetu imekuwa msaada. Kwa maana mauaji yale ya walemavu wa ngozi ambao zamani ilikuwa inaonekana kama wanaonekana ngozi yao watu wakiuliwa wanaenda kufanyia shughuli mbalimbali, kwetu yamepungua sana. Unaona sasa hiyo ni faida eh? Kwa maana yule hata ambaye alikuwa na hiyo fikra sasa hivi kafanyaje? Kaitoa. Kwa hiyo sasa wote tumekuwa kwenye fikra njema za tiba na sio zile tunaita chonganishi, zile tunachonganisha nini mnaita ramli chonganishi, zile hazipendezi. Tufanye kazi, tuboreshe huduma zetu, kila anayekuja kweli atoke na afya, sio tena anayekuja anaenda kuua, si ndio? Kwa mwaka 2020 ofisi ya mkurugenzi mtendaji chini ya mganga mkuu wa wilaya tulishirikiana pamoja na ofisi yako Mheshimiwa DC na jeshi la polisi, tulitoa mafunzo semina kwa waganga hawa kuachana na hizo imani potofu. Kwa hiyo nafikiri zilifanya na zimezaa matunda. Ndugu mgeni rasmi, ni kwa awamu hii ya tatu tunatunuku leseni waganga wa tiba asili katika halmashauri yetu. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea kutoa leseni mara kwa mara kwa wale tu walio tayari kujisajili, ambapo na sisi tutakuwa tunawafuatilia kwa ukaribu. Na wasii sana wazee wangu, bibi zangu, babu zangu, tutumie hii nafasi ya tiba asili kwa upekee. Na ukiwa na leseni yako utakapokuwa umefanya na kazi katika hali ya kujinafasi, na leo hii tutakabidhi leseni 45.
Kwa majina naitwa Mirembe Manyakenda Nyanda, nakaa Kanegere, niko mwenyekiti wa tiba za asilia. Napenda kupongeza serikali kwa kugundua kwamba waganga wa jadi wapate maleseni ya kuwasaidia kuwa wanaagua wagonjwa. Halafu pili, na washauri waganga wenzangu wajiunge katika maleseni ili kusudi tupewe semina ya kuzidi hapo, ili kusudi tusipige na mchonganishi.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.